Praise God. Praise God again. Leo tunaenda kujifunza kuhusu testimony breakthrough prayer. Testimony breakthrough prayer. Hii ni maombi ambayo huongozwa ama mtu huongozwa kupitia shuhuda zake mwenyewe ama shuhuda za wale watu wengine. Kwa nini niseme hivyo? Mara mingi watu hawajui ama hawatambui shuhuda ni funguo ya maombi. Unajua kuna vile shetani anaweza teka nyara akakufunga hata kwa kuomba. Kwa hivyo usipokuwa na mbinu nyingi za kutafuta jinsi ya kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu, utakuwa stagnant katika maombi, hautamuomba. Na watu wengi wamefungwa. Unaweza pata kuna mtu alikuwa mwombezi, kulikuwa mtu alikuwa anaomba kabisa, lakini imefika ni mahali hata hawezi omba. Hata saa zingine usingizi usiku hawezi omba, anajipata tu amelala. Kwa nini? Breakthrough yake ya maombi iliibiwa na yule muovu. Kwa hivyo hii ni breakthrough moja ambaye naongea na ninakupa ni siri ya shuhuda. Kuna watu wengi Mungu amewainua akawabariki, wakasahau. Wakasahau mahali penye walitoka na penye Mungu aliwatoa, hata hawawezi kukusimulia kitu. Wengi huwa wanatumia hiyo njia kulipisha mabaya. Wengi hutumia baraka za Mungu kulipishana maovu, lakini hawajui hiyo ni kifunguo cha maombi. Kwa nini niseme hivyo? Mwanadamu wakati wowote Mungu anapokuinua, jua hiyo ni history na ni kumbukumbu na ni shuhuda, na kila mara ukitaka hata kwenda mbele za Mungu, kumbuka. Saa zingine breakthrough ya maombi na Mungu anapotaka kuongea na wewe, saa zingine anaweza kukukumbusha, unakumbuka mgonjwa nikakuponya. Usipokuwa na ile maono ya kujua ni Mungu anakuongelesha, hata hakuna chenye utachukua. Na ndiposa umesikia nikisema kuna watu Mungu aliwatoa chini akawabariki na hata hawajui, walisahau. Maana walipobarikiwa wakaona wako na mali, kazi yao ni kushindana na kulipishana mabaya, but hawatambui kwamba Mungu aliwaeka hapo ili awe akinena nao kupitia shuhuda. Maombi ya testimony ni gani? Mpendwa, kuna venye unaweza kaa chini ukakumbuka, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na shida. Wewe mwenyewe unajua penye Mungu amekutoa. What next? Hapo ndio nataka ujue. What next? Hiyo ndio funguo. Kuna wakati Mungu ananena na watu, na kuna wakati Mungu anashurutisha roho za watu, anawakumbusha, unakumbuka nimeshawahi kutoa katika hii ugonjwa, lakini kwa ajili roho ngumu ya mwanadamu, kiburi iliyo ndani ya mwanadamu, hatambui Mungu ananena na yeye. Na kuna funguo mzuri kama ya testimony breakthrough prayer. Maana hiyo ni maombi ya shukrani, hiyo ni maombi yatakupush kuombea mwenzako. Kama Mungu ameshawahi kutoa katika ugonjwa, nina uhakika utakapokumbuka ile ugonjwa yenye Mungu alikutoa, utaombea mwingine. Mungu amekutoa katika umaskini, utakapokumbuka kuna wakati ulilala njaa, kuna wakati ulirarukiwa, kuna wakati ulikuwa na shida, utaombea mwenzako. Kuna wakati utakapokumbuka mahali Mungu amekutoa, alafu uzame kwa maombi kupitia hiyo testimony, Mungu anakuweka viwango vingine. Hii ni siri natolea watu wengine. Mimi sometimes huwa nakaa, wapendwa, nakumbuka penye Mungu amenitoa na watoto wangu. That is the day inakuaga ya maombi kuombea watoto wote. Hani step by step, mi nikikumbuka kwa upande wangu, nikikumbuka penye Mungu amenitoa, nikikumbuka kuna wakati ameniponya, that time naombea kila mtu mgonjwa. Kuna wakati nasikiza hata mashuhuda za watu wengine, hiyo time nitachukua nafasi ya kuomba kwa ajili ya wanaopitia ile shida ambayo huyo mtu ametamka. Testimony prayer ni mzuri sana. Ni mzuri sana na ina breakthrough, maana inakubonda bonda as long as unasikia uchungu. Kumbuka maombi ya shukrani, kuna watu wengine hawajui, ni hiyo ya shuhuda. Kumbuka Mungu alikutoa wapi. Utakuwa na maombi ya kuambia Mungu, asante Bwana, kama sio wewe sijui ningelikuwa wapi, kama sio nguvu zako sijui ningefanya aje, ama sijui ningeenda wapi. And that's why nimesema testimony breakthrough prayer is a very powerful prayer. Ukiwa mtu ambao unajua chenye namaanisha. Hiyo ndio njia ingine ya kutafuta breakthrough ya maombi. Ukiona umefungika katika hii njia, tafuta ushuhuda, tafuta shuhuda zenye Mungu amekufanyia, mambo ambayo Mungu amekufanyia. Utaona ukiwa na msukumo wa maombi. Barikiwa.